Sister Masawe, ni wakili, nasaidiana na wakili Edison Kilatu, wakili Paul Kisabo na wakili Catherine Michael. Ni sehemu ya jopo la mawakili ambao tunawakilisha washtakiwa 13 kwenye shauri namba 26382 la mwaka 2025 ambayo lilikuja leo mbele ya Mheshimiwa Mwamkuga. Sisi mawakili tulioko hapa tunatoka Tanganyika Law Society, THRDC pamoja na LHRC. Yaliyojiri mahakamani leo ni kwamba kwanza tukumbuke tarehe 7 mwezi wa 11 shauri hili lilipangwa kuja leo kwa njia ya physical na lifanyike kwenye open court. Lakini katika mambo ambayo hatukutarajia, leo shauri hili limekuja kwa njia ya visual, yani kwa njia ya mtandao. Lakini kwa upande wetu tumepinga, mawakili wa utetezi tumepinga na tukasema hiyo sio sahihi, kwa sababu amri ya mahakama ambayo ilisema lije kwa njia ya kawaida ambayo ni conventional way ya open court ilikuwa bado intact na ilikuwa haijatenguliwa. Kwa hiyo tumemweleza mheshimiwa kwamba hii haikuwa sawa na tutarejea kwamba shauri hili lingekuja kwa njia ya kawaida. Tofauti na hoja hiyo, tulieleza hoja yetu nyingine kwamba sababu upande wa serikali wamekuja wakasema upelelezi haujakamilika, lakini tulijaribu kuieleza mahakama swala hilo kwamba unapofungua kesi ni principle ya kawaida kwamba uhakikishe kwamba upelelezi umekamilika ndio uweze kufungua shauri lako, lakini hilo halikufanyika na leo hiyo anatuambia kwamba upelelezi haujakamilika. Hilo tumeieleza mahakama na tukasapoti kwa sheria husika na mahakama imetusikiliza. Jambo lingine ilikuwa ni kuhusu washtakiwa wote 13 haki zao za msingi kuzingatiwa, ikiwepo ya matibabu, kwamba wakati walipokamatwa kulikuwepo na swala la wengine kuumia, wengine kuumizwa na kupata majeraha mbalimbali. Tumejaribu kuongea na mahakama na imetoa maagizo kama ifuatavyo. Kwanza, wamesema washtakiwa wote ambao wanaonekana kuwa na hali duni za kiafya kwa maana majeraha wapate matibabu, na lakini sasa ripoti haitaletwa mahakamani, hilo ameeleza mheshimiwa, lakini ametoa maagizo kwamba matibabu yatolewe. Swala la kesi kuja kwa swala la upelelezi, mheshimiwa amesema kwamba yeye hataweza kufanyia maamuzi swala hili kwa maana ya kwamba whether kesi hii ifutwe au la. Ameeleza hilo, anasema kwa sababu mahakama hii haina mamlaka ya kufanya hilo. Swala lingine ambalo amefanyia maamuzi ilikuwa ni swala la kwamba mahakama hii ije kwa njia ya visual au kwa njia ya kawaida ambayo ni open court. Amesema swala hilo hataweza kulifanyia maamuzi leo, atalifanyia maamuzi kwa kuandika uamuzi mdogo siku ya tarehe 3 mwezi wa 12. Hivyo basi kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2025 saa 5 kamili, na itakuja kwa njia ya visual. Bado itaendelea kuja kwa njia ya visual kama ambavyo imekuja leo mpaka ambapo maamuzi yatakuwa yamefanyika mengineyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.